Inavyofahamika kupitia taarifa za Shirika la Utalii Duniani na vyanzo vingine mbalimbali duniani kuwa soko la utalii kutoka China limeendelea kuongezeka sana. Kama tunavyofahamu, mwaka 2017 Wachina waliotembelea nje ya China kwa ajili ya utalii walikuwa takriban milioni 130, na hakika mwaka jana wamezidi na hakika mwaka huu wamezidi wale. Sasa ni kwa sababu hiyo basi TTB pamoja na wadau wengine wameona ya kwamba fursa ya China ni fursa ambayo hatuwezi tukaiachia. Kwa hiyo lazima tuongeze jitihada za kuvutia watalii zaidi kutoka nchi hiyo. Na katika jitihada hizo mtakumbuka mwezi Novemba mwaka jana tuliingia makubaliano na kampani moja ya China inaitwa Touch Road. Baada ya kufanya ziara kubwa ya kutangaza vivutio vyetu mwezi Novemba mwaka jana katika miji ya Beijing, Shanghai, Chengdu, Guangzhou pamoja na Hong Kong. Mtakumbuka kwamba matunda ya safari hiyo ni kuongeza watalii wanaotoka nchi hiyo walikuja hapa Tanzania kuanzia mwanzo wa mwaka huu na mpaka mwezi jana nafikiri ndio walikuja ile kundi kubwa la watalii 300 waliokuja. Lakini hayo yalikuwa makubaliano ambayo tulifikia mwaka jana mwezi wa 11 tulipokuwa huko China, makubaliano na kampani ya Touch Road ambao kwa msingi walikubali ya kwamba kufika mwisho wa mwaka huu watakuwa wameleta watalii 10,000. Sasa katika jitihada zetu tumeonelea kwamba ile safari ya mwaka jana mwezi wa 11 peke yake haitoshi. Ile nchi ni kubwa kubwa sana. China ni nchi kubwa, ni soko kubwa, na watu wengi wanapenda kusema ya kwamba China yenyewe ni bara, pamoja na kwamba iko katika bara kubwa, lakini China yenyewe ni bara kwa ukubwa wake. Na tabia zao mbali ni haziko za aina moja, ziko mbalimbali. Unaweza ukaenda upande wa mashariki wana tabia hizi, upande wa kaskazini wana tabia hizi. Lakini kwa hiyo basi tumeona soko hilo kwenda kutangaza utalii, kwenda kutangaza utalii kwa njia ya roadshow mara moja tu haitoshi. Tumeona ya kwamba sasa tuende mara ya pili, na ndio sababu ya kuwaita. Tunaenda mara ya pili kuanzia tarehe 19 mwezi huu mpaka tarehe 26 tutakuwa China, katika miji ya Beijing. Mji wa Beijing tutakuwepo kuanzia tarehe 19 Juni, alafu Shanghai tutakuwepo kuanzia tarehe 21 mwezi Juni, Nanjing kuanzia tarehe 24 Juni na Changsha kuanzia tarehe 26 Juni. Aidha tarehe 27 mpaka tarehe 29 tutashiriki katika maonyesho ya biashara ya uchumi kati ya China na Afrika yatakayofanyika katika jiji la Changsha yajulikanayo kama First China Africa Trade and Economic Expo 2019. Katika maonyesho haya Tanzania imepewa heshima kama nchi, imepewa heshima ya kuwa na banda kubwa kuliko mabanda mengine yote na kuonyesha bidhaa zake. Na katika hilo kutakuwa na siku ambayo itakuwa ni Tanzania Day, ambayo itakuwa siku ya kuonyesha tamaduni, vyakula, mavazi ya Kitanzania. Ni heshima ya pekee ambayo tumepewa. Tutashiriki expo hiyo. Lengo kuu la ziara hii ni kutangaza utalii, kuhakikisha kwamba Tanzania inaongeza sehemu ya umiliki wa soko la China kwa kutangaza vivutio vyetu mbalimbali tulivyo navyo na kuwaelimisha wa China. Tukumbuke ya kwamba kama nilivyosema, China ni bara kubwa. Kwa hiyo mkienda mara moja tu haitatosha. Tuendelee kutangaza kama ambavyo tunakwenda. Katika ziara hii TTB ambayo ndio waratibu wa safari hii Itaambatana na wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na sekta binafsi. Kiongozi wa msafara wetu atakuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii, Dr. Alois Nzuki, ambaye hata mwaka jana mwezi wa 11 tulikuwa naye. Aidha, katika safari hii vile vile tutatembelea Hong Kong, ambapo kama tulivyowaambia hapo nyuma kuna balozi wetu, balozi wa hiari, ni mama mmoja anaitwa Anne Wu. Anne Wu ni mama maarufu sana nchini Hong Kong na China. Ni mama maarufu sana na anaheshimika sana. Ameahidi kwamba atatuma wawekezaji na watalii 200 mwezi wa 8. Watalii 200 mwezi wa 8. Sasa tutaenda katika ziara, tutaenda kumuona na kumsalimia na kuhakikisha kwamba huo msafara unafanikiwa. Tunaenda kufanya matayarisho ya awali kuhusu ule msafara. Ameshatuahidi ya kwamba watalii 200 watakuja. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwetu, na hiyo ni ongezeko la watalii kufuatana na jitihada zetu ambazo tumezifanya. Hata mwaka jana katika safari tuliyosema tulienda Hong Kong tukakutana naye, alitukirimu sana na kwa kweli ametusaidia sana huyu mama.